Kwa majina naitwa Fundi Reymond Oswald Mwitika, napatikana maeneo ya Mbezi kwa Msuguri, ndipo makazi yangu yalipo. Nataka niwaeleweshe mambo fulani ya kufanya unapofikia kwenye hatua ya ujenzi. Imebidi niongee hiki kitu sababu nimekuta na changamoto nyingi sana, watu wanipigia simu kuhusu masuala ya fangasi, masuala ya kubanduka kwa rangi kwenye nyumba. Nataka nieleze mambo kadhaa machache ambayo yanaweza kusababisha rangi yako isidumu na ikaleta madhara ya fungus vile vile. Na swala la kwanza kabisa, unapojenga nyumba yako kuna vitu ambavyo vya kuzingatia vya msingi sana. Sawa, umepata hela yako, lakini hela yako isikupeleke ukafanya vitu kwa haraka bila kupata ushauri wa mafundi. Kitu kimoja nataka nieleze, na nitaelezea vitu vingine tu zaidi, lakini kitu ambacho cha kuzingatia unapoanza nyumba yako kuijenga, unapofika hatua ya kupiga bati, ushapiga na ushafanya nyumba yako plaster, unataka kufanya mambo kwa haraka ili umalize. Sawa, kila umepata hela yako, unataka kufanya mambo yako yaende kwa haraka zaidi, lakini pia kuna kanuni za ufundi na utaratibu wake. Unakuta mtu ameshapiga nyumba yake plaster, hapo hapo plaster amemaliza tu, hujakata wiki mbili, wiki tatu, ukuta hujakauka vizuri, anaunganisha kwenye skimming. Kwa hiyo ukifanya kwenye skimming hapo, unakuta muda mchache nyumba inaenda inabanduka, kwa sababu ukuipa muda plaster yako ikauke vizuri iweze kufanya skimming. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kusababisha pia masuala ya fungus. Na vile vile unakuta mtu amejenga nyumba yake, amepiga plaster kwa nje, amepiga plaster kwa ndani, nje hajamaliza. Nje amepiga tu zile kona nani engo za madirisha zile plaster ili kuweka wavu wake wa nani, kuweka madirisha tu ya kawaida temporary, lakini afu ndani anamaliza finishing kila kitu. Vile vitu vinaweza vikakuletea madhara baadaye, kwa sababu umefanya hivyo ndani, umemaliza kila kitu ndani, umepiga na rangi yako, lakini ukuta wa nje uko uchi. Ukuta wa nje uko uchi. Sasa ukuta uko nje uchi inamaanisha ni plaster haijaguswa kabisa nje, kwa sababu inakuja baadaye mvua ya upepo ikishanyesha, ikinyeshea upande wa plaster ile, upande wa nje wa tofali ile, ile tofali si liko uchi, kwa maana yake linanyonya maji, inaenda kuhamia upande wa pili. Ndio madhara yanaleta kusababisha fungus pia kwa ndani, kwa sababu yale maji hamna pa kupumulia. Kwa hivyo vitu ambavyo vinaweza vikasababishia ndani ya nyumba yako ndani pakawa na fungus. Lakini kiushauri zaidi, unapotaka kufanya jambo lazima wapate wataalamu zaidi wakakushauri vitu vya kufanya. Iko hivi, bora ile finishing unayofanya ndani ungemalizia kupiga plaster nje. Hivyo ndio vitu ambavyo vya kuzingatia. Usifanye vitu kwa haraka umalize nyumba yako na ikakukosti baadaye utapokuja kufanya repair ambazo hukuhitaji kufanya repair kwa sababu kwenda kwa utaratibu wa ujenzi unaotakiwa. Na vile vile nilipata malalamiko, kuna mtu mmoja kutoka Chanika alinipigia simu akaniambia, bwana, mimi nyumba yangu haina sione ukungu wa fungus, lakini inaenda muda fulani ile rangi inabanduka. Nikamwambia chukua mkono wako sehemu ilipobanduka pikicha hivi, ukiona lile vumbi ule mchanga unateremka chini. Nikamwambia hilo sasa sio fungus, hiyo ni matatizo ya fundi wa plasta alichakachua simenti. Kwenye upigaji wa plasta alichakachua simenti, kwa sababu mtu anataka ni mfuko mmoja aweke ndoo 20, ndoo 30 iweze kumaliza. Sawa, unaweza kufanya kitu kwa kumani, yani tuseme ile kubajeti. Kubajeti kwenye ujenzi hamna kitu kinachoitwa kubajeti. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kazi uende kiustandard, kitu vitu ratio inahitajika ambayo ikakaa vizuri na isilete madhara. Kwa hivyo vitu ambavyo baadaye vinaweza vikakukosti kwa kurahisisha mambo, lakini asara yake utaipata baadaye. Lakini hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Na pili, mimi nataka niwaeleze tu, mimi ni mtaalamu wa kwenye decoration, kwenye masuala ya rangi, na nafanya decoration nyingi tu ambazo huwa nazifanya, lakini kuna vitu ambavyo mimi siwezi kuvifanya, na kwa mafundi wangu na kuna timu nzima ya timu nzima ya ufundi. Nina mafundi rangi ambaye nahusika mimi mwenyewe, kuna mafundi ujenzi, kuna mafundi wa yani mafundi wote Ambao mimi najua wako vizuri, ambao mimi naongozana nao wakifanya kazi, wakitoka wao, nikija mimi najua kazi na imekuwa imenyoka na inakuwa imenyoka zaidi. Na nataka niwaeleze kwenye swala la plaster. Plaster ambayo inahitajika kwenye swala ya, yaani plaster inahitajika ni nzuri zaidi ni ile ya kwenye bao. Na kona bao inamaanisha ni ile plaster unakuwa na kibao chako cha mbao, lakini kimejengewa kama kina mshikio. Kwa hiyo fundi plaster akishapiga anakuja na kona bao yake anaifuta vizuri. Asikudanganya akakupigia plasta kioo. Utaona madhara yake baadaye. Yaani plasta kioo inamaanisha ile plasta ya kioo ambayo yani inateleza zaidi. Ile kwa skimming kwa mafundi wa sisi tunasema sio nzuri, kwa sababu ile plasta ya kioo unaipiga, ukija kufanya skimming, skimming inabaki juu. Ukija kuipiga rangi, mzigo mwingi unakuwa umebaki pale juu kuliko kuingia ndani. Kwa hiyo baadaye badala yake itakuja itakukosti. Na ndio maana nasema plasta nzuri ni ile ya kona bao ya vipele vipele. Kwa hiyo ukishafanya skimming mkono wa kwanza inafyonza, mkono wa pili unakuja kufuta, unakuja kuflash. Ukipiga msasa wako flash unakuta ukuta hujabebesha mzigo kutosha. Kwa hiyo unakuta masuala hayo kama baadaye unakuta rangi inakaa muda mrefu na kudumu zaidi. Na ukishafanya hivyo, ukishapiga skimming mkono wa kwanza, wa pili, ukishapiga msasa wako, ukishapiga sando binder, ukija kupiga na rangi yenyewe weather guard mfano ni nje. I say, nakwambiaje, kazi bora na unatengeneza kazi bora na iliyonyoka zaidi. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia. Usikubali fundi plasta akakupigia plasta kioo. Tunajua madhara yake sisi mafundi rangi. Au wao unaweza karahisisha tukaiona wewe kwa mtu ambaye uelewi unaona sasa hii plasta kioo iko vizuri, lakini madhara yake utakuja kuyapata baadaye. Na napenda pia niwaambie kama una idea yoyote ya ujenzi, unajenga ufahamu kitu, naomba niulize swali lolote nitakujibu, kwa sababu mimi nishasimamia nyumba nyingi na nafahamu nani vitu ambavyo vinahitajika vifanyaje au vinavyoanza vinavyohitajika kwenye ujenzi, niweze nikakuelekeza mimi mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukanicheki tu kwa namba yangu ya simu 0765 91 02 41, popote ulipo nakufikia, uwe Dar uwe mkoani, mimi popote nafika kufikia, au tembelea mitandao yangu ya kijamii, mfano Facebook page Fundi Reymond Oswald Mwitika, unaweza ukanifollow na kulike, na Instagram fundi_Raymond_Oswald Mwitika namba 1. Hiyo ni Instagram. Facebook page ndio hiyo nimekuelekeza, Fundi Reymond Oswald Mwitika. TikTok pia napatikana Fundi Reymond Oswald Mwitika. YouTube usisahau kusubscribe Fundi Reymond TV huko kote, na pia napatikana. Kwa hiyo naomba ushauri, nipigie simu anytime, muda wowote, nitakujibu maswali yako, nitakujibu kinachohusiana masuala ya ujenzi. Nipigie tu simu kwa hayo, maana napokea simu sehemu yoyote ulipo. Asante, najua umenisikiza kwa makini na umenielewa kwa makini, na kama ufahamu chochote masuala ya ujenzi, nataka kujenga nyumba yako, mimi nipigie, nitakushauri vitu vya ambavyo vya msingi vya kufanya. Sawa, ni fundi decoration upande wa rangi, lakini nina idea masuala ya ujenzi. Nimeshasimamia nyumba nyingi sana za kutosha. Kwa hiyo asante kwa kunisikiliza, tupo pamoja. Napatikana maeneo ya Mbezi kwa Msuguri, Dar es Salaam. Kwa wateja wangu ambao mko mkoani pia nawafikia. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube yangu, uwe wa kwanza kupata mambo yangu yote, kazi zangu zote zinazoendelea kazini na kazi zangu zote nazoziposti. Asante sana. Fundi Reymond Oswald Mwitika, kazi safi, ubora wa kudumu. Big up sana, asante.